Katika Qur'ani Allah Subhanahu wa Ta'ala akatuambia fankihu ma taba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah ana hikma yake hapa, sikiliza maneno vizuri. Allah anasema fankihu ma taba lakum minan nisa, hii ya kutaka wewe ufanye jambo, mani ismu mausuli yaqau ala kulli shay, yani kwamba maya hapa wanawachuoni wanatuambia umuoe mwanamke kwa kile ambacho wewe kimekuvutia. Wengine wanapenda wanawake wanene, wanawake wembamba, wanawake warefu, wanawake weupe. Kuna tofauti tofauti. Kwa hiyo ndio maya hapa, wewe mwanamke unamuoa umempendea kitu gani? Sasa hicho kilichokufanyia umpende hicho ndio muoe huyo mwanamke. Mataba lakum minan nisa mathna wa thulatha wa arba'a fa in khiftum alla ta'dilu fawahida. Allah akasema wewe ni wawili, watatu, wanne, mkiogopea kufanyia uadilifu basi wewe ni mmoja. Uadilifu sio mambo ya riziki. Arrizqu fi lawhi maktubun ma'a al-ajal, riziki Allah ameandika katika lawhi mahfudhi pamoja na ahadi yako ya kuondoka katika mgongo wa ardhi. Allah akazungumzia uadilifu, utaweza kuwafanyia uadilifu kweli? Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, mkihofia kuto kuwafanyia uadilifu basi oweni mwanamke mmoja. Ndugu zangu, Allah subhanahu wa ta'ala anajua kabisa, yeye ndo ametuumba kwamba mwanamume, hakuna mwanamume ambaye anatosheka na mwanamke mmoja, hakuna. Tangu dunia imeumbwa ndo hali iko hivyo, na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala akatuambia tuoe wanawake wanne tuliowapenda, lakini mwanamke pia anatakiwa olewe na mwanaume aliyempenda, sio achukuliwe tu na mwanaume ambaye hajapenda. Ndio maana wakati mwingine tunapoenda kwenye ndoa tunaenda kumuuliza yule mwanamke, je, kweli wewe umekubali kuolewa na mtu fulani? Hey, mimi nimekubali. Hujalazimishwa na mtu? Ndio. Hujalazimishwa na mtu kweli? Ndio. Anakubali mwenyewe kwamba mimi sijalazimishwa na mtu yeyote. Kwa hiyo hakuna mwanaume ambaye anaweza kuwa na mwanamke mmoja, sio asili ya kimaumbile. Lakini wapo wanawake ambao wana uwezo wa kucheza zile karata zao vizuri. Mwanamke ana uwezo kabisa wa kukaa na mwanamume na yani kumtengenezea mazingira mwanamume akawa ametosheka na yeye tu, uwezekano huo upo. Katika sura Rum Allah anasema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Maneno haya yana pattern nzito sana, yana password. Qur'ani na password, watu huwezi kuelewa hii, yani huwezi kusoma tu mati juu juu ukaelewa. Sikiliza kwanza haya maneno, yani tunazungumzia kwamba mwanamke ana uwezo kabisa wa kumtuliza mume wake. Mwanaume akawa na mwanamke mmoja tu, asiende nje, asihangaike hangaike tena. Allah anasema wa min ayatihi, katika dalili zake, ishara zake Allah subhanahu wa ta'ala, uwepo wake, an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, kukumbieni kutokana na nafsi zenu wanawake. Lengo nini? Litaskunu ilaiha, mupate utulivu kwa hao wanawake. Tena akasema wajaala bainakum mawaddatan wa rahma inna fi dhalika la ayati liqaumin yatafakkarun. Sikiliza maneno ya Allah, yamezungumzwa kwa ufundi mkubwa. Tuliza akili yako usikilize. Allah subhanahu wa ta'ala anasema katika ishara zake, kuwepo kwake Mwenyezi Mungu, an khalaqa lakum min anfusikum, kwanza kukumbieni kutokana na nafsi zenu nani? Azwajan, wanawake, litaskunu ilaiha, apate utulivu wanawake. Tukisema kwamba kila anayeoa ndo amepata utulivu, ili jambo tutakuwa tunawadanganya watu, kwa sababu kila siku tunaoa na mazingira tunaona. Unaoa ndo kwanza matatizo yanaanza. Wengine wanaoa alhamdulillah, ndo kwanza mambo yao yanakuwa, kwa sababu wanachuoni wanatuambia azawaju rihla, ndoa ni safari ndefu. Hakuna safari mzuri duniani kama safari ya ndoa, na hakuna safari mbaya duniani kama safari ya ndoa. Hakuna safari ndefu duniani kama safari ya ndoa. Watu wanaoa alhamdulillah, Allah anawajalia. Wengine wanapata wanaume wazuri, mwanamke anakuwa mapepe. Mwingine anapata mwanaume mapepe, Mwanamke anakuwa mzuri. Yaani hayo mambo yanatofautiana. Ni bahati sana kukuta mwanamke ametulia na mwanaume ametulia. Kwa hapa tunachokizungumza, mwanamke namna gani anaweza kumtuliza mume wake, kwa sababu huyo mwanamke ambayo mwanaume ambaye wewe amekuoa kuna kitu alikiona kwako. Allah anasema katika ishara zake, kukumbieni ili litaskunu ilaiha, sio wapatie utulivu. Kuoa mtu huwezi kupata utulivu 100%, utapata utulivu kwa kile kitu ambacho mwanamke anacho. Litaskunu, Allah kusema litaskunu ilaihinna, mpate utulivu kwa wanawake kwa vitu vyao ambavyo Allah amewajalia wanawake. Mfano huyu mwanamke alhamdulillah, unene wake mkonogea makaadi namna anavyotaharrak, ukapenda yani yule mwanamke ukimwangalia umbile lake alhamdulillah, Mwenyezi Mungu amemjalia upe wake, unene wake, ukiangalia nyuma alhamdulillah, plate namba inasoma namba D, yani safi kabisa, na usoni ukimwangalia alhamdulillah, mwanamke mzuri. Kwa hiyo Allah akataka wewe kile kitu kilichokuvutia kile mwanamke akakitumia. Labda mwanamke umependezwa nayo macho tu, macho yake mazuri alhamdulillah, kwa sababu mwanamke kwa macho haya bwana, mimi nikikaa naye kwanza nikimwangalia tu natulia naye. Labda mdomo, lips zake zilivyokaa ikawa natulia naye, labda pua yake ilivyokaa, yani kile ambacho wewe kimekuvutia, litaskunu ilaiha, kwa vitu vyao, kitu hicho wewe kinatakiwa kukipa utulivu, kikupe wewe utulivu. Tuchukulie mfano mwanaume unatoka kazini, yani tumwangalie mwanamke ambaye anajua kucheza na karata yake katika ndoa vizuri. Umeolewa mwanamke, unaishi katika nyumba, unamwona mume wako anakuja nyumbani. Yule mwanamume hata kama hajabeba kitu chochote kile mkononi au amebeba tu mfuko, wewe mwanamke ambaye atakuwa na uwezo wa kummiliki mume wake akabaki na yeye peke yake, anafanya mambo haya. Miongoni mwa mambo mengi, lakini miongoni mwa haya jambo kubwa ni hili pia. Kwanza mwanamke akimwona mume wake ashtuke kwanza kwamba ndani humo ameingia mtu fulani. Akimwona tu anampokea mume wake, hata kama hajabeba kitu anamshika.